Kubwa sana ambalo nimeona kwenye program ni infertility, kushindwa kupata watoto. Ndio mambo ambayo nimeona imekuwa ni mbaya sana kwa kina mama, kwa maana kwamba linahitaji kushughulikiwa watu waweze kupata watoto.
Ndio.
Unaweza kukuta amekaa na baba zaidi ya mwaka wanatafuta mtoto, mtoto hapatikani. Sababu ziko nyingi.
Pengine na mimi nitaka nikuuliza hapo, mmegundua sababu nini hasa ambayo inapelekea?
Sababu kubwa ni kuna mambo mengi, lakini kuna sababu moja ambayo unaona ni kama magonjwa ya PID, magonjwa ya zinaa ambao wagonjwa wanapata, wamama wanapata, alafu atibiwa vizuri, anaenda kwenye duka la dawa, anapewa dawa moja au mbili, kwa hiyo inakuwa haijatibiwa vizuri, kwa maana kwamba baadaye mirija inakuwa imeziba. Sasa ikiziba na mtoto anatengenezewa kwenye mirija, kwa hiyo inakuwa ni shida. Lakini kuna shida ya hormones, hormone unakuta labda zimebadilika kutokana na vyakula ambavyo tunakula. Kubadilisha mazingira. Alafu kuna male factor. Siku hizi kumekuwa na shida ya kwenye uzazi, sio akina mama tu, bali kwenye uzazi kuna shida ya akina baba. Kwa hiyo na ni ngumu sana kwa akina baba kwenda hospitali, ambayo inachangia sasa anayeenda hospitali tu ni mama. Unakuta mama hana shida, baba ndo mwenye shida. Ila sasa atakiwa anakuja wote hospitali. Natengeneza kama tunasema ni couple. Infertility inahitaji baba na mama. Sasa wanaokuja hospitali mara nyingi ni wakina mama, wababa hawaji. Wababa huwa wanafanya uchunguzi wa mbegu kama mbegu zinatosha, lakini mara nyingi hatuwapati mpaka tumwambie mama mlete, kisha mleta ndo tumfanyie uchunguzi. Lakini haswa kwenye sasa hivi haswa nililoliona kwa hii experience ya hii mentorship ya Mama Samia Suluhu Hassan, naona wa baba ndio wenye shida. Kwa hiyo tunawasihi waje hospitali na wake zao wapimwe.
Pengine natamani kufahamu au kuuliza swali hili kwa niaba ya baba. Shida imeonekana pia kuwa wapi? Hiyo kutokuja hospitali au kuna shida ya magonjwa alionayo akina baba ambayo yanapelekea mwanamke asiweze kubeba mimba?
Kwa kina baba sio mtaalamu sana kwa kina baba, lakini najua roughly ni kwamba mbegu zinakuwa zinatengenezwa na wababa kulingana na style ya maisha imebadilika. Vyakula ambavyo wanakula ni tofauti na zamani, watu walikuwa wanakula vyakula vya asili sana. Siku hizi watu wanakula chipsi, mayai, chipsi. Hasa ile inaletea kwamba utengenezaji wa mbegu unakuwa hafifu. Lakini pia kuna ambao wanafanya kitu inaitwa masturbation, kujichua. Ambayo sasa inaletea kwamba mishipa ya kwenye mfumo wa uzazi wa kina baba inatanuka. Hiyo ni factor nyingine. Lakini kuna unywaji wa pombe kupindukia na uvutaji wa sigara, nayo inachangia kupunguza uwezo wa baba kutengeneza mbegu. Kwa kawaida baba inabidi akipata ile umesema ni ejaculation moja atengeneze mbegu sio chini ya milioni 25 mpaka 40. Ikiwa chini ya hapo then inakuwa ni ngumu sana kumpa mama mimba. Hizo ndio sababu za haraka haraka ambazo zinachangia baba wawe na mbegu chache.
Tunajua mna muda mfupi wa kupita kwenye maeneo haya kwa maana ya vituo vya afya na hospitali kutoa huduma. Na baadaye mnarejea mnaenda kwenye maeneo mengine au mnarejea kwenye vituo vyenu vya kazi.
Ndio.
Nini mnakiacha kuhakikisha kwamba pengine hili tatizo mlioliona linafanyiwa kazi kwenye maeneo husika, au pengine wale mliowakuta basi kuanzia uwepo wenu wanapona na kutengamaa?
Uzuri wa hii programu ya Mama Samia Suluhu Hassan ni kwamba imesogeza madaktari bingwa karibia na jamii, hospitali za wilaya. Tunaenda hospitali za wilaya 184 Tanzania nzima. Ukifika kule tunakaa na daktari ambaye yuko kwenye ile hospitali ya wilaya, tunampa mentorship. Mentorship unamfundisha ikija kesi kama hiyo ambayo ina shida kama hiyo ya infertility, afanye nini cha mwanzo, ampeleke maabara, ampeleke ultrasound, ampeleke wapi, then anakuwa na sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo tunawaachia ujuzi, ndio nasema skills ambazo zitawezesha hata ambao tumewaibua na ambao hatujawaibua wapate huduma kwa karibu. Kama anamshindwa then anampa rufaa kwa hospitali ambayo inahusika na hayo mambo. Kwa mfano kwa hapa wilayani, ukishamu-identify huyo mgonjwa unampeleka hospitali ya mkoa pale, atakutana na bingwa wa mambo ya uzazi wa kina baba au mambo ya kina mama. Then kufika pale sasa atapata huduma. Kwa hiyo huduma sio lazima upewe direct. Unaweza ukapewa huduma kwa mwanzo, mtu akakuibua kwamba una shida hii, akakupeleka sehemu ambayo inahusika, ni huduma vile vile.